Sana Radio.
Asante sana, nashukuru sana.
Au sio eh?
Asante sana kwa support.
Umetupatia zawadi nyingine nzuri zaidi, unanimaliza, si ndio eh?
Yes. Yes. Yes.
Kwanza hongera kwa ngoma kali unajua.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana.
Is back.
This is back.
Yeah, Ray C has never left.
Ulipo Yeah, sure.
Yes.
Ulipokuwa uko kimya kidogo hivi, si ndio eh? Kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi sana kwenye muziki wa Bongo Flava?
Ah, vitu vingi tu. Actually nilikuwa nasikiliza. Sio kama na masikio yaliziba.
Okay.
Nilikuwa nasikiliza. Yeah, na nilichokuwa na miss sana ni just to be on stage, miss mashabiki.
Yeah.
Yeah, na I think it's the right time na spotlight, yeah, nini na nini, lakini si unajua tena.
Spotlight zile.
Okay.
Lakini nafurahi kwamba hakuna kilichonipita so far.
Au sio eh? Eh. Kuna wasanii ambao wamekuja kwenye game, wako wengi, wa kiume, wa kike, na wewe ni moja kati ya legendary kwenye muziki wa Bongo Flava eh. Unawazungumziaje madada ambao pia wamekuzungumza wanaume wadada ambao wamekuja kwenye game na wako vizuri, wakina Ruby, akina nani nani, unawazungumziaje pia kama mkongwe, wapi wanakosea, wapi ambapo wanaenda sawa pia?
Ah, mimi naona wanaendelea vizuri tu. Wanafanya vizuri. Nawapenda, alafu uzuri nawapenda. Unajua sio wasanii wa kike tuko wachache sana.
Okay.
Kwa hiyo napenda sana kazi zao na nasikiliza sana. Na kuanzia Maua, Nandy, Ruby, Vanessa, kila mtu namsikiliza. Kwa hiyo na ninaposikiliza nakuwa na mimi napata some ideas.
Okay.
Okay, hawa watoto wa sasa hivi wanapiga miondoko gani, miondoko gani inapendwa na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua kama msanii unakuwa unajifunza kitu. Yaani ni wao ni kama kioo changu mimi kwangu kuangalia, okay, who is doing good now na what kind of music I should do na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafurahi kwamba Umenimaliza imepokelewa vizuri kwa sababu unajua ukiambiwa legendary, yes, kuna legendary alafu kuna ile out of time, yani ukaanza kufanya nyimbo za zamani na ukatoka kwenye, unaangalia mziki wa sasa, unajua mziki ni trend.
Yeah. Sure. Yeah.
Kuna reggaeton sasa hivi, kuna house, kuna funk, kuna nini, dunia nzima sasa watu wanaangalia trend gani?
Okay.
Huwezi ukaniambia unapiga blues sasa hivi, watu wana stress, watu wanataka tu wapigie tu kokoro kokoro, watu wachangamke.
Eh.
Na umenielewa, yani watu wanaanza hawataki kusikiliza, yeah, unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo I think najifunza vitu vingi sana kusikiliza wasanii wa sasa hivi, na vizuri pia wako very serious kwenye muziki, yani muziki imekuwa biashara.
Okay.
Yes.
Sawa. Zamani wakati wewe unafanya game yako, baadaye ukaja kustop kidogo, unajua wasanii pia mlikuwa mko wengi, lakini sio tofauti na sasa hivi kidogo ilivyokuwa eh.
Yeah.
Ushikaji ama ukaribu wa wasanii wa kipindi kile sasa hivi, unafikiri huo ukaribu bado upo ama sasa hivi kuna kama kuvimbiana bana, mimi fulani ngoja navimba nini, siwezi kupiga sio na Ray C na vitu kama hivyo?
Ah, hiyo ipo lakini sio kwa wote. Wengine wanavimba, wengine wako kawaida, wengine wanachukulia hivyo tu. Zamani tulikuwa na ushirikiano sana kiukweli.
Okay.
Yeah. Lakini sasa hivi pia naangalia kwamba ni brand. Unajua unailinda brand, unataka kufanya wimbo na nani, labda wapi unajua it's all about business. Mimi naelewa. Yaani mtu akikwambia ah, bwana itabidi usubiri sasa hivi na projects zangu, you have to understand, you have to respect that. Lazima uheshimu hilo kwa sababu kila mtu analinda brand yake. Na sio kwamba mimi kufanya kazi na labda na msanii mwingine kwamba kila mtu ni brand, mi brand, we brand, lakini unaangalia kwa wakati gani.
Ah.
Ni kama mtu anakuomba upost kitu alafu uko katika katikati ya kupromote kazi yako, alafu mtu anakuambia hebu nipromotie video hiyo. Unaweza ukasema kiuzuri, ukamwambia tu sorry labda wiki hii, lakini kuna mwingine asikuelewe, lakini pia unaelewa kwamba ah, okay, huyu ana project yake, I have to respect that.
Ne.
Kwa hiyo mimi naheshimu tu, yani sioni kuna maringo wala nini. Mimi naona tu ni kwa sababu muziki sasa hivi ni biashara, so step yote unayotaka kuingia lazima you have to think twice, fikirie pia ya.
Okay. Sawa. Tuko na mtangazaji wa zamani, Ray C.
Naongea kazi unayo na mdomo kazi unayo.
Eh,
Yaani Ray C ni
Anaongea.
Yes.
full package. Alikuwa ni DJ, alikuwa mtangazaji, ni
yeah, yeah. Eh,
Yuko vizuri,
mwimbaji, yani ni full package yani.
yuko vizuri.
kajitosheleza.
Hivi una miss labda Mike kuwa mtangazaji tena?
Yeah, kama hivi nikija kuongea na nyie hivi na naona hey, unasikiliza Dizzim Online on the Ray C on the 1 2 sijui nini nini.
Au sio?
Yeah, yani nawaachia nyie wadogo zangu sasa.
Ah, okay.
Yes.
Sawa, vizuri sana. Kuna kipindi fulani tulisikia kwamba kuna kazi unataka kufanya na msanii mmoja wa WCB eh?
Yeah.
Rayvanny.
Alikuwa ni Rayvanny, si ndio eh? Ile shughuli ilishiaje yani? Kipi ambacho kimekuja kuchezea mpaka sasa hivi?
Kuna kazi tumefanya, sijui naruhusiwa kuongea. Unajua siku hizi bwana masheria mengi sielewi. Lakini mtu kama Rayvanny mimi namfeel.
Just be you. Yeah.
Yeah, I just have to be me and I'm proud to say this kwa sababu namkubali.
Alafu napenda mambo yake ya utotototo kwenye sijui kiji so yenye meno kama jini. Sasa na ni mwandishi actually mzuri sana.
Yeah. Yeah.
Na sikuona hata tabu kufanya naye kazi. Dada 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 dada, unajua Rayvanny kadogo dogo. Kwa hiyo yani napenda sana yani album yangu na album actually nataka nishirikishe wasanii yani wengi sana, kwa sababu wasanii wengi wanaofanya vizuri sasa hivi wameshajibrand, wameshakuwa brand, wanajulikana all over, in and out.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya kazi na wasanii kama hao kwangu mimi it's a win-win situation.
Okay. Yeah.
Ray C, umeongelea wadogo zako kina Nandy, Maua Sama pamoja na Ruby.
Yes. Yeah.
Huu wimbo ambao nimetoka kupiga muda si mrefu, Je, Utanipenda cover. Ruby ameufanyia cover ambao tumemsikia. Nandy vile vile aliufanyia cover kwenye Natoka tarehe 30 kwenye ile show pale. Wewe kama wewe na wale kama wadogo zako, yupi ambaye umeona kaufanya, yani kautendea haki zaidi? Being honest yani. Wote wameufanya vizuri, lakini yupi ambaye
Kila mtu ana style yake ujue. Ruby ana style yake, Nandy ana style yake.
Okay.
So wote wamefanya vizuri tu.
Ah.
Okay. Una mchango gani?
Amekujibu vizuri au sio?
Aha.
Eh?
kajibu kisiasa.
Amejibu bwana, amejibu.
Kajibu kisiasa.
Nini? Kwa hiyo DJ Small ulikuwa una jibu lako ambalo ulitegemea Ray C angejibu tu, si ndio?
Eh. Inawezekana alikuwa amejibu.
Mimi nimeuliza yupi ambaye kaitendea haki zaidi.
Ehe.
So yes,
Yeah.
Kila mtu ana staili yake.
Yeah.
Eh.
Au sio?
wanawake kwa kuteteana, wanawake mnateteana eh?
Wewe ungetaka kujibu.
Eh, wateteana basi sawa.
Okay, Ray C, tuambie una mchango gani kwa kina Maua Sama, kina Ruby, yani katika muziki wao?
Ah, ndai sijui mimi, labda wao ndo wangejibu hili swali, lakini kwangu mimi naona kama ni nchi tumetengeneza. Unajua mi I don't like bragging, yani ile kwanza hey, I'm a legend na nini, sijazoea hizo, lakini nafikiri pia muziki wangu umewapa nguvu watoto nakumbuka Maua nilikuwa naongea naye ananiambia nilikuwa nakusikiza tangu mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo naamini msanii yoyote wa kike ambaye ameingia kwenye Bongo Flava lazima somehow somewhere alikuwa na ni shabiki wa wasanii ambao wamepita, na wasanii ambao wapo wametambulisha Bongo Flava kwenye ramani Tanzania. So nadhani kwangu mimi kama watu kama kina Recho, yaani ukimsikiza Recho unajua kabisa aha, Ray C huyo, umenielewa.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakitusikiliza. Kwa hiyo mi kwangu ni kama uzao wangu, nauita uzao wangu kwamba kuna JD, kuna Ray C, afu baada ya Ray C kuna watoto wamezaliwa kutokea pale. Kwa hiyo Bongo Flava inazaa na kuzaa ndio vizuri.
Okay.
Sasa utakaa tu wasanii wale wale.
Yeah.
Yeah, vipaji tena vipo bado mtaani.
Eh,
Mtaani kuna vipaji balaa, mjasikia?
kweli kweli kweli. Kuna muda umezungumzia kwamba kuna albamu yako ambayo itakuja, si ndio eh?
Yeah.
Labda pia kwa faida ya watu ungewaambia itakuwa na albamu ya ngapi, na pia kuna wasanii gani ambao pia wa kibongo na international ambao labda watakuwepo ndani kwenye
Mi tangu nimerekodi na nyimbo zaidi sijui ya 60. Sio mpya za sasa hivi, lakini nyimbo yani katika muda ambao nimefanya miaka 13 almost 14 kwenye muziki tangu 2002 na nyimbo zaidi ya 60 sijui, na hapo hapo hujajumlisha za nilizofanya featuring na wasanii tofauti.
Bana. Eh, okay. Okay. DJ Small nazo zote hizo.
Kwa hiyo na album 5. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ya 6.
Okay. Ya sita.
Yeah, kuna zilizotoka zikasikika na hii itakuwa ya 6. Na ndio maana nimetengeneza album. Kwa sababu mimi lebo yangu ya zamani ilikuwa imenifundisha mimi kurekodi nyimbo 15 alafu uchague 10 ambazo zitakaa kwenye album.
Yeah. Yeah, sure.
Sikuzoea kurekodi wimbo mmoja kama hivyo, nikakaa nikafikiria tena.
Mm.
Kwa hiyo tangu mwezi wa 10 mpaka sasa hivi na nyimbo 10 na kama mliona post zangu kwenye Instagram kwamba niko studio tofauti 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 tofauti, keep recording.
Hebu sogelea mic kidogo eh. Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Jana yenyewe nimetoka kurecord, juzi nimetoka kurecord na Lava Lava kaniandikia wimbo amazing, my God, yuko talented kiukweli.
Ah. Noma, yeah.
So bado naendelea kurekodi, sijaridhika sababu ni mazoea ambayo nilijiwekea mwenyewe.
Okay. Au sio eh?
Yes.
Kuna watu wasanii wengi walikuwa wanazungumza kwamba sasa hivi soko la album kama linazingua kinoma yani, unajua eh? Na kuna baadhi ya wasanii ambao album zao zinaenda online na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa upande wako unalizungumzaje, na pia ni moja kati ya msanii ambaye unajipanga kuja na album pia?
Mi siamini kama inazingua. Album unajua sisi tulizoea kina mamu. Kwanza kipindi kile kama tungejua kuna ma YouTube, kuna ma online, tunaweza tukauza online, sidhani kama ningempelekea hata mamu. Sababu tulikuwa tunaumizwa. Kwa hiyo sasa hivi kuna utandawazi.
Yeah.
Utandawazi sasa hivi ndani ya siku moja unakuta wasanii wa nje, mtu kama Kendrick Lamar ametoa album yake within a week imeuza kopi 600,000.
Noma.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu anatoa, yani kama una mashabiki wa ukweli na kazi yako ni nzuri, online ndio sehemu pekee yake ya kuuza ambayo utaona ku iTunes, sijui wapi, wasafi.com, kokote, yani kwa sababu kama audio nauza, kwa nini nishindwe kuuza album?
Album,
Sasa hivi wenyewe unaona mpaka tunaanza wengine tunasahau, tunalikisha tu nyimbo iende, nenda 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 wasafi.com kasikilize.
Yeah. Utaikuta kule ya.
Ina maana kwamba tumeona faida yake na inawafikia watu wengi sana kwa wakati mfupi sana.
Okay.
Zamani mtu atoke Mbeya kuja kununua album ya Ray C ama msambazaji achelewe tu kuweka madukani.
Yeah, sure.
Zamani ilikuwa inachukua muda sana, kwanza album iuzwe da, alafu wasambazaji ndio waanze kununua kwa jumla.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukitoa album leo, yani una uhakika kwamba kila mtu ambaye atataka kuinunua album atainunua, iwe ndani au nje ya nchi.
Ah, au sio eh?
Yes.
Kwa hiyo nasema utandawazi ndio umesababisha mambo yamekuwa mazuri saa hizi, ndio eh?
Utandawazi unasaidia. Yeah.
Sawa, stories zimepita kibao kibao, turudishe nyuma ama tusirudishe nyuma? Kidogo turudishe nyuma eh.
Yeah.
Lord Eyez alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye pia ulikuwa naye, au sio?
Yeah.
Na Lord Eyez sasa hivi tena amedrop na ngoma yake inaitwa Hela Yangu. Hela Yangu, au sio eh?
Kali kali kali.
Ah, kwa tumekubali tayari ngoma kali, au sio?
Yeah, kali.
Kuna watu wanasema inawezekana ngoma imetoka labda jamaa katoa ngoma umetoa unanimaliza. Kuna kuzimana fulani. Hiyo issue unaizungumziaje?
Hamna hiyo. Kila mtu ametoa kwa muda wake. Ye kama msanii ana muda wake wa kutoa, na wala hatuna mawasiliano wala hamna kuzimana. Kuzimana, yeye anafanya hip hop, mimi naimba windi windi, ndugu yangu, wapi na wapi. So hamna kuzimana, labda na kina Joh Makini.
Okay.
Lakini kwangu mimi my kind of music is so different from his.
Okay.
So nafikiri tu zimeingiliana muda, lakini I wish him all the best. Takia kila laheri na ni msanii mkali sana. So namwombea Mungu tu.
Na hujapiga naye story muda mrefu, yani ile kukaa nini tu.
No, hatuko in contact. We don't talk at all.
Madam, tuko back in the
Yeah.
Ah.
days. Umeshafanya kazi na Chidi Benz ambayo ilikuwa kazi nzuri sana.
Nihurumie wangu, yes. Yes.
And kila mtu ana ups and downs, eh.
Yes.
Kuna kipindi ambacho ulipitiwa kidogo ukaingia sehemu ambayo sio.
Yes. Yeah.
Katika watu ambao wamerudi kwa ukamilifu, mmoja wapo ni wewe, ambao watu wanaweza wakasema kwamba da, mbona mtu fulani ameweza amerudi.
Yes. Yeah. Thank you.
Yeah, sure.
And mshikaji bado kwa kiasi fulani bado yuko kule.
Okay.
Je, wewe unampa nasaha au kitu kama hicho ili arudi, yani back in the days, kwa sababu pengo lake bado lipo kwenye mziki?
Yes.
Huwa unakutana naye, unawasiliana naye?
Chidi ni bonge la msanii.
Yeah.
Bonge la msanii. Yaani kwenye upande wa hip hop he's like one of the best, yani mkali.
Kabisa.
Na mitihani, kila mtu anapitia mitihani, inategemea tu. Kuna wengine anapitia cancer, mwingine atapitia HIV, mwingine atapitia mitihani yoyote, mwingine kaachwa na mume, mwingine kaachishwa kazi.
Yeah.
So kila mtu ana nafasi yake ya kujifikiria yeye mwenyewe kama mwenyewe na kubadilika yeye mwenyewe kama mwenyewe, na naamini hakuna mtu ambaye anapitia mtihani anafurahi,
Okay.
Kabisa.
na hakuna mtu ambaye anaomba apate mtihani.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini atasimama.
Je, wewe unampa support yoyote?
Kama Mungu ni huyo huyo ambaye amenisaidia mimi, basi na yeye pia atamsaidia. Maana Mungu ni huyo huyo mmoja.
Kwa sababu you've been in the journey, umepita kwenye hiyo safari mpaka umeimaliza.
Yeah.
Je, kuna support yoyote ya kumshika mkono na yeye kumvuta ili atoke?
Yeah. Unajua haya mambo chochote, yani kama unajua nini? Unajua hata kama sijaongea na mimi na Chidi muda mrefu sana. Lakini kwenye mtihani wowote, yani mimi napigwa na mume, ananinyanyasa, ananipiga.
Yeah.
Si unasikia huko Tarime kila siku watu, kaua mke wake kakimbia.
Yeah.
Unapokuwepo kwenye ndoa, alafu unaona kuna hii sio ndoa. Unaona kabisa yani kuna njia zote Mungu anakuonyesha wewe ondoka au utakufa.
This is not right.
Yes, mtu akata panga mkono wa kwanza unatulia. Wa pili kata mguu, ya tatu anakuacha maiti anakuweka kwenye ndoo. Kwa hiyo ina maana ni wewe na nafsi yako kuamua.
Okay.
You understand? Kwa hiyo it's the same thing na mtihani yote unaopata kwamba hapa nanyanyasika. Hii kitu sio nzuri, hii kitu inaniumiza, hii kitu hivi, what happened? Unakaa unafikiria, lakini ukipata imani wewe kama wewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kabeba ugonjwa wako.
Okay.
Hakuna hata siku moja. Nakumbuka kuna sehemu Instagram Mark Jobs yule wa aliyotengeneza hizi Apple simu, yes, Steve Jobs alisema hakuna pesa inatafutwa,
Yeah, Steve Jobs, Steve Jobs.
Okay.
umaarufu, sijui utajiri, kila kitu unatafutwa na unapatikana muda wote, lakini huwezi kumpa mtu ugonjwa wako akakubebea. Bwana, mimi nitakulipa mabilioni na mabilioni, hebu chukua kansa hiyo, mimi nakaa. Haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku ni chochote unachopitia kwenye mtihani ni wewe, yani mtu kama Chidi kama nani, siwezi muongelea yeye kwa sababu kila mtu anapitia mitihani tofauti tofauti.
Yes.
Mitihani ubaya wake au uzuri wake, kila mtu anapitia mtihani wake tofauti. Ni kwamba you don't give up.
Okay.
Yani haukati tamaa. Alafu una uamuzi ni wako wewe na nafsi yako. Kwa hiyo mimi nampenda Chidi na muda wowote, yani natamani hata nirekodi naye kwa sababu he is one of the best artists kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo I wish him all the best.
Au sio eh?
Yes. Samahani naongea sana.
Sawa.
Kumbuka hii mic nilikaa eh.
Anajua.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Ray C bana, wewe ni mmoja kati ya msanii tayari ndio hivyo legend,
No, it's okay.
au sio?
Yeah.
Yaani mkubwa sana hapa Tanzania, unajua eh?
Yeah.
Labda hujaenda level za kimataifa, au sio?
Yeah.
Labda tuambie sababu kubwa unafikiri ni nini? Labda management ya kipindi kile, sasa hivi labda ndio hivyo, labda upo katika management nyingine, si ndio eh?
Yeah. Aha.
Unaweza labda ukaenda level kubwa zaidi ya hapo ambapo sasa hivi upo.
Ah, naamini kazi nzuri inafika popote pale. Kuna kazi nzuri ambazo unaweza ukaziona trace wapi wapi kote huko ukaona zinafanya vizuri ambazo ukiangalia ni za kawaida, ni za kawaida.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ina maana ukipata connection nzuri, ukapata management nzuri ambayo inajielewa, hakuna ugumu wote wa kufika. Kwani Nigeria wanafanya nini si tushindwe? Au wanaimba kama nani?
Okay.
Kama au Nairobi Kenya au sijui, yani wasanii wa Ghana wa nini kitu gani? Mimi naona Watanzania unajua very talented.
Yeah.
Unajua wasanii wa Tanzania tuko very talented. Kwa hiyo ni management. I think management. Ukiwa na management ya ukweli najua sisi unajua wengi zamani sisi tulikuwa tuna base Tanzania tu. Yaani utoe ngoma usikike Mwanza, Arusha, wapi. Ikienda Kenya unajua imeenda tu, watu wamekupenda, wamekutafuta. Lakini tulikuwa hatu focus.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mziki umepanuka. Ramani imekuwa kubwa. Yaani ramani ya Bongo Flava iko duniani. Thanks to mdogo wangu Diamond Platnumz kama jina lake linavyoenda, manake I say yani ametutengenezea njia ambaye atake kukubali labda ameamua tu kutotaka kukubali, lakini ukweli ni kwamba njia imetengenezwa kiasi kwamba sasa hivi ukisema msanii yoyote, yani hata kama mimi nitafanya video kali, nyimbo kali, nikipeleka sehemu yoyote unajua from Tanzania.
Ana lake labda. Okay.
So I think tuna chances zote za kufika huko wanakofika wao.
Au sio? Okay.
Yeah.
Wakati unatangaza nasikia kuna story fulani hivi ya Tale kwamba alikuwa anakuja studio. Kuna sehemu kama nilisoma hivi. Hebu tupe kidogo story. Ilikuwa ilikuwaje Tale nasikia anakuja studio piga story kibao na vitu kama hivyo. Piga piga jingo sijui vitu kama hivyo.
Babu Tale atanichinja.
Ah, hamna.
Unajaribu. Hamna, Babu Tale alikuwa anapenda, anachekesha sana. Babu Tale alikuwa anapenda Mzee Jangala sana.
Mzee Jangala huyu.
Mzee Jangala huyu huyu.
Yeah.
Ndio maana jina la Babu Tale limetoka hapo.
Okay.
Yaani alikuwa anapenda sijui unasikiliza Ray C kutoka sijui East Africa Radio sijui nini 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 hivyo vitu kama hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta, mimi ndio nilikuwa mdogo na miaka 17 niko kwenye radio.
Oh, kitambo.
Yeah, niko shule Jumamosi na Jumapili ndio nilikuwa nimepewa part time na vipindi vyangu Music Box, nakumbuka kipindi hicho. So Babu Tale ilikuwa East Africa Radio.
Radio gani ilikuwa?
Yeah.
Yes, marehemu Mutie. Maana nasikia nakumbuka alilaumiwa sana, unaleta under age, hii sio sheria, hii si, lakini akasema as long as hachanganyi ratiba ya vipindi vyake na shule it's okay, kama Ulaya vile.
Eh.
So nilikuwa naambiwa nikiboresha kipindi changu kutengeneza jingles, sijui nini, you're listening to Music Box with Ray C.
Okay. Yeah, zile.
Sasa nikawa nasema mimi kipindi changu, vipindi vingi vilikuwa vya Kiingereza Kiingereza, mimi nilikuwa naongea Kiswahili.
Okay. Eh.
Kwa hiyo nikawa natafuta watu ambao wanaweza wakanitengenezea jingle za Kiswahili. Na Babu Tale siku hiyo tukakutana tu getini. Sijui hata tulikutana wapi, Mungu wangu hata sikumbuka. Lakini nakumbuka tu alikuja tu pale pale, naomba kutengenezea jingle.
Mm.
Ni naye kadogo dogo, wote wadogo tunaangalia. Na mimi najua kuchekesha.
Nangaje?
Kaambia ehe, nichekeshe.
Eh.
Akaanza, unasikiliza sijui nini nini, nikamwambia twende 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 studio.
Hapo sasa.
Akanitengenezea jingles. Na nilikuwa nazipiga sana.
Yeah.
Baadaye tukazoeana, nikawa naomba anakuja kwenye kipindi kabisa. Anakuwa na segment yake mwenyewe. Kwa hiyo tumetoka mbali sana.
Ah. Kweli kweli, muda sana.
Yeah, yani alafu nafurahi sana yani mpaka leo nikimwangalia napata so many memories yani.
Eh.
Sana.
Yeah, tunakumbuka sana eh. Okay. Sasha.
Mimi nataka tu amalize kwa kutuimbia hii nyimbo yake mpya.
Nimemaliza.
Si nataka mjibu sasa.
Sawa.
Si sikizi maneno ya watu, nimekupenda.
Unanimaliza. Rahisi.
Ah, ngoja unanimaliza kwenye base.
Si karibishi mia watu, tumependana wenyewe. Tutaenda wote,
Unanimaliza.
Eh.
tutapambana. Ah, kumbe nyewe sio
Unanimaliza.
Ah,
mashabiki zangu, mmenimaliza.
Hamna, no.
mashabiki. Ah, tumwachia Sasha kidogo aanze kidogo eh.
Tuko kwenye verse ya pili. Tuko kwenye verse ya pili.
Verse ya pili.
Yaani sauti ya kiume humo ndani inakuwa
Yes.
Eh?
Tutaenda wote vitani vitani, tutapambana.
Unanimaliza.
Ah, unanimaliza. Okay, blame on me sababu ndio hashtag ya sasa hivi unanimaliza.
Nimeenda wrong.
So unanimaliza wewe wewe.
Yeah. Unani eh
Unanimaliza wewe wewe.
maliza we.
Wewe.
Bwana sawa.
Asante.
Rais umekuja na Louise, nimemwona hapa ndani.
Yes.
Louise, njoo kwenye mic kwanza mwanangu.
Naam bro. Asante.
Nasema Louise, what's up?
Ah, thanks sana bro.
Shwari? Au sio? Ishi naje lakini?
Niko fresh.
Umeona eh? Meneja ambaye una vitu vingi sana wewe jamaa, au sio? Hebu tuambie, Ray C umekuja naye kama vipi yani? Ni kama sister tu na vitu kama hivyo ama
Ah, kikubwa ni meneja Ray C.
eh?
Ah, tunafanya naye kazi.
Okay.
Ni mtu ambaye amesaidia sana ku distribute kazi zangu na yani ni mtu, yani ni team Ray C.
Okay.
Kwa hiyo kuna full team, kuna publicist, kuna photographer, kuna nini.
Ah, okay. Naona.
Najifunza sasa hivi, unajua zamani sisi tulikuwa tunatembea mmoja peke yake. Yaani hata kwenye show unaenda Ulaya huko peke yako.
Ukienda zaidi unakuwa peke yako.
Lakini sasa hivi yani things have changed and you have
Unaingia na crew ya watu.
Watu wa 10, 10, 7, 8.
inahitajika kwa sababu vitu vyote utashika wewe, utabook interviews wewe, uta nini.
Yeah.
Mimi kazi yangu ni kuandika kazi nzuri na kusikiliza watu wengine wananiambia nini cha kufanya. So najaribu kuwa modern, more kama wenzangu.
Hata nani Jay Moe ameliongelea kwenye msajili pekee.
Yeah, it's very important.
Yeah.
Kwa sababu mimi nataka ni sasa hivi niende studio nikaandike.
Kasema zamani sisi ilikuwa hamna hizi yani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo have to be taken care of na watu wengine. So nafikiri ni vizuri kuwa na team.
Ah.
Team lakini yenye bidii na kazi. Yes.
Wenye kujua kazi ya hizi mambo yanakuwaje, si ndio?
Yeah.
Rawize, hongera sana mwanangu.
Na nashukuru sana bro.
Umejisikiaje kwanza kuwa na Ray C yani kwenye hiyo timu yako?
Ah, kikubwa nashukuru sana kwamba nafanya kazi na mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye yuko vizuri.
Hebu sogea mic kidogo, inua kidogo juu mic, inanyanyuka hiyo.
Ah, nasema kwamba kikubwa nashukuru sana kufanya kazi na Ray C kwa sababu ni mtu ambaye yuko vizuri sana.
Okay.
Anakubali support yake, anajua yeye ni mkali.
Okay.
Wewe mwenyewe unajua wasanii ambao nishafanya nao kazi wote nakuleteaga watu ambao ni wakali.
Ah, sure. Noma. Yeah, sure.
Kwa hiyo nashukuru pia kwa support kubwa tu ni kuendelea kumsupport na kila kitu kinakwenda kila siku.
Okay. Ah, ile msanii mwingine wapi?
Yeah.
Nani?
Tuongea nini sawa? Ah, sawa.
Okay, sawa.
Basi kuna swali lingine ni kwamba ulikuwa meneja wa Chemical au sio?
Ndio, ndio,
Na tulizungumza siku ile, lakini hatuzungumza sana na vitu kama hivyo kwamba sasa hivi tena uko nao wale jamaa, si ndio?
ndio, ndio.
Labda sababu kubwa sana ni nini ambayo imefanya kule utoke usiwe tena na Chemical na vitu kama hivyo?
Ah, kikubwa ni mkataba pia ukawa umeisha, nikaona si mbaya niwaache niendelee kudili na vitu vingine.
Okay. Okay. Kwa sasa hivi mtu ambaye uko naye zaidi ni Ray C kwa sasa hivi.
Ni Ray C. Kwa sasa hivi ni Ray C.
Ah, sawa, hongera sana.
Vipi una cope naye vipi? Maana Ray C naye mkata mkata kidogo. Au una cope naye vipi yani?
Korofi.
Yeah.
Korofi.
Ah, tunaenda sawa.
Umshiki bakora one time nini zile?
Mkali, mimi naambiwa mkali, ananiambia mimi mkali sana.
Ray C umejipanga yani, maana anakuchallenge yani. Yani kwa hiyo ukiwa na hoja inabidi ujipange mpaka umweke sawa yani.
Au unajua hizi kazi zinategemeana. Mfano kama Chemical wakati tunaanza naye alikuwa hajulikani kabisa.
Yeah, sure, kweli.
Lakini for this time nafanya kazi na Ray C ambaye tayari alikuwa ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na jinsi ya tunavyoweza kuishi naye. Kikubwa tu ni kuweza kuenjoy mazingira.
Okay. Okay. Ah, sawa. Kwa hiyo mmejipanga vizuri Ray C asi drop bana.
Tumejipanga vizuri. Hawezi kudrop. Kikubwa ni nyinyi tu kuweza kumsupport.
Yaani mimi naweza kusema kitu kimoja,
Support ipo.
Ah,
Yeah.
Ray C hakudrop.
yeah, sure.
Yaani kuna watu ambao wamefulia ni kwamba walitoa kazi zika. Ray C ni kwamba alipotea tu yeye mwenyewe, sababu zake zilimpelekea akapotea.
Kutokana na yale mambo ya. Yeah.
Nakakaa kimya.
Ila mimi Ray C naomba nikuulize swali.
Yeah.
Na maswali yangu mawili.
Yes. Inabidi uombe mic. Maana hiyo swali ni kubwa sana.
Miguu Ma DJ sasa hivi
Si
Yes.
wanaongea sana.
uendelee tu kupiga huko. Ni nini? Ni nini?
Mimi na maswali yangu mawili. Kwanza, wewe kama wewe umeadapt kutokana na kazi za sasa hivi.
Yes.
Lakini do you enjoy the old Ray C or the current Ray C? Swali langu
I enjoy both. Na enjoy kote tu. Na muenjoy Ray C yule, unajua mimi naamini hata ukikua pia unakuwa na kasauti pia kanakuwa.
kote kote.
Mimi nikisikiza kazi zangu za zamani na sasa hivi, yani naona kabisa kuna some changes. Sasa sijui wanasemaje, wanaume wanafanyaje?
Okay.
Wanaume?
Yaani sauti baadaye inakuja, yani inakuwa. Ah, sasa hiyo siwezi sema. Lakini yani inakuja na yeye umesema kabisa.
Ule wepesi wepesi ulaini laini unapotea.
Yani si ulaini unapotea unakuja sasa yani ile punch. Mimi kiukweli sasa hivi nikiingia studio, nimebadilika mwenyewe najishangaa. So I think with age na muda unavyoenda unabadilika.
Kwa hiyo unachosema
Yaani sasa hivi najiona nimekuwa, yani nikisikiliza na Wewe Milele natamani nirudie. Naona kama kasauti kalikuwa kembamba kadogo dogo.
kwa hiyo unasema sasa hivi una sauti ya kuimba raga, yani unaweza kuimba dance.
Kwa sababu nilikuwa mdogo. Ah, oh yeah. Oh yeah, lazima.
And katika maongezi yako uliongelea baadhi ya vitu ukataja Wasafi. Je, kuna nyimbo zako nyingi ambazo ziko pale na watu so far wameshanunua. Impact umeionaje?
Impact kubwa sana.
Iko kubwa.
Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Na unajua nini? Wasafi uzuri wao ni kwamba Mna sign mkataba. Sawa, mimi niko chini ya Wasafi.com. Meaning kwamba nauza kazi zangu pale.
Sawa.
Umenielewa, kama msanii, kama wasanii wengine tu. Lakini wao wanasaidia sana kupush. Kwenye upande wa promotion na kila kitu wanasimamia wao. Yaani kila kitu.
Kazi zako nimeziona nyingi ziko pale.
Umenielewa zote nimepeleka kama albamu 4 pale. Kwa hiyo hiyo ndo nilichokuwa nataka, kwa sababu sasa hivi muziki ni promo. Kwa hiyo kama unapata promo nzuri ya Wasafi, why not? Na nimeona yani hii tu tumeanza nayo, maana ni kama kazi ya kwanza nimeanza nayo, alafu kwanza zile tu za zamani hiyo promo yao wanaoifanya nikaona hapa ndio penyewe, sijakosea. Sijakosea kutoka kule nikaja huku kwenye kampuni mpya.
So promo wise na financially kote pamekaa vizuri.
Pamekaa vizuri sana. Yani ni very understanding. Alafu team nzima I say, yani wanafanya kazi kwa
Hamna mieyusho kwenye kulipa uswahili uswahili, hamna vitu hivyo.
hakuna bwana. Hapana. Yani siku mbili sijui nafikiri mbili tatu nikaanza kwamba hebu tutumie bank account. Wakati sehemu nyingine unaweza ukatokea kwa huyu naye bosi bwana hayupo, yuko kwenye mkutano. Lakini yani very very, yani sisemi kwa sababu tu nimesema, lakini yani ile mimi nikiendaga pale najisikia kama na mimi Wasafi.
So kazi yani kwa ufupi ni kwamba kazi ikienda kule mzigo unawekwa moja kwa moja benki. Hamna kusubiri, hamna mieyusho mingi.
Ukitaka yani wewe nenda tu na njaa pale una bwana mimi si wakiangalia kwenye system, kwa sababu hata wewe mwenyewe si unaangalia yani mahesabu nini, unaangalia na shilingi ngapi sasa hivi na shilingi ngapi unahitaji, unataka iendelee basi.
Yeah.
Yani vitu vya wazi, hakuna tena hizi sijui ya namba yako ya siri ya kuingia uangalie nani zinavyoenda baadaye, hamnaga hiyo. And that's why nimesign now, sababu kiukweli nimeumizwa sana na hizi ringtone companies.
Okay.
Yani sana, yani sana.
Yeah, sure. Ah.
Yani kuna kipindi nilikuwa nafika mpaka nalia. Yani nafika ofisini naanza kulilia kwenye reception.
Ukipiga hesabu nini unaona?
Yani haieleweki. Yani kwanza unaambiwa tu hamna kitu.
Okay.
Lakini bado ukiangalia bado, kwa hiyo yani imetuumiza vibaya mno. So kama msanii mwenzetu ambaye naye ameamua, ameona hilo. Unajua mtu wa nje haoni. Kuna watu wengine wako kwenye ringtone companies hawaelewi.
Okay.
Hawaelewi uchungu wa nani. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa uchungu wa jinsi tunavyoumizwa na yeye akaamua kufanya yake, yani sisi wasanii tunatakiwa tujiunge kumsupport kwa vyovyote vile, kwa sababu mwisho wa siku yuko upande wetu, sio?
Yeah. Okay. Yeah, sure.
Angesema yeye muibiwe tu, mimi nikienda nafanya yangu au kampuni yangu itakuwa ya Wasafi peke yake, itauza ringtone zetu tu.
Okay. Yeah.
Haja mchoyo, you know. Kwa hiyo yani he's a very good guy.
Okay.
Mungu amsaidie tu.
Ah. Sawa. Hebu tutajie bana producers ambao sasa hivi wanafanya vizuri ambao Ray C ukiwasikiliza unapata hamu sana kufanya nao kazi.
Bidadi nimefanya naye hii, nitaenda naye tu, nitaenda tu kufanya tena.
Kwa bila.
Yes.
Okay.
Studio za Wasafi pia nimerekodi pale, production ya Liza hatari.
Okay.
Nakoseaga sana jina mpaka mwenyewe anakasirika. Ni Liza
Liza.
Ni Liza.
au Reza? Mimi namuita Razor Blade.
Raiza. Ah.
Sasa mimi Razor Blade
Kiwembe.
Basi sawa, ina sound ambavyo wewe pia unapenda kusoundisha.
kiwembe. So yeah, kwangu mimi nampa nickname ya Razor. Maana yake anatengeneza beats ajabu.
Okay. Okay.
Alafu kuna mwingine Jobanjo, Jobanjo nimefanya naye, kuna wimbo nimefanya nao ambao ndio umebeba album.
Ambao utatoka okay, upo kwenye albamu yako.
Yes, na yeah, yani hao na feel.
Okay. Ah, okay. Sawa, vizuri kina mwanao. So atumalize tu kwa sababu pia muda wetu umeenda kinoma.
Na sorry, na Wanene pia nimefanya kazi pale.
Ah, kwa Lufa.
Moja moja. Kabla Lufu hajaingia.
Kabla Lufa. Ah, okay.
Yes.
Ah, okay. Vizuri sana. Sasha ingia una cha mwisho ku amna usio eh?
Hamna, vimeisha.
So eh?
Imba kidogo basi. Ili nijue kweli mmeni una sauti.
Sina sauti ya kuimba.
Sauti sio bana unaitoa hapo ni si ndio eh?
Siwezi kuimba bwana, seriously.
Haya.
So Ray C, basi tunakushukuru sana kuja studio, unajua eh?
Asante sana.
Okay, ambacho mimi sijakuuliza, DJ Smart hajakuuliza, Sasha hajakuuliza, unataka tu kujiuliza mwenyewe cha mwisho kujimalizia moja kwa moja nini?
Mimi kujiuliza labda wimbo umenishock, kupigiwa, kupokelewa hivi. Yes, umenishock.
Yeah. Alafu kweli umekuwa umepokelea kwa haraka kinoma ujue.
Yaani nimeshangaa ujue.
Yeah.
Yaani ni upendo ambao umepitiliza kiasi kwamba yani kwangu mimi unanitia nguvu sana.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani sikuamini kwamba kazi ya kwanza nilikuwa kama nafanya na test fulani hivi, yani kwamba okay tutoe hii sababu na kazi nyingi. Lakini kiukweli nimeona kweli mashabiki walinimiss. Yaani nimefurahi sana. Na kazi zinazokuja nadhani watazimia kabisa. Maanake vile wanavyo ule ushabiki wao ndio unazidi kunitia hasira studio.
Yeah.
So I'm happy.
Au sio eh?
Yes.
Basi sawa, pamoja sana. Tulikuwa na Ray C kupitia Dizim Bix ya Dizzim Online, umeona eh? Ila